Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Fredmasabo, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship maarufu kama Renafe Tambani. Nipo hapa kukukaribisha katika ibada nzuri sana ya Jumapili hii. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili na chai. Tunakunywa chai, tunashiba vizuri sana na kisha tunaingia kwenye madarasa ya wanafunzi, na saa 4 kamili tunaanza ibada kuu. Jumapili hii Bwana amenipa ujumbe muhimu sana kwa ajili yako kuhusiana na edeni yako. Sikiliza, pengine umesahau au pengine hujawahi kusikia. Ulipoumbwa Mungu alikupa bustani yako ya Edeni. Kama vile Adam na Hawa walipoumbwa, Biblia inasema katika ile Mwanzo 2:15 ya kwamba Mungu akawaweka katika bustani ya Edeni wailime na kuitunza. Kwa hiyo Mungu alipokuumba na wewe alikuandalia bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ni mahali ambapo unakutana na Mungu kila wakati. Katika bustani ya Edeni ni mahali ambapo anakupa maelekezo kuhusiana na kusudi la maisha yako katika dunia. Katika Edeni ndipo unapojifunza kutimiza wajibu ulioletewa hapa duniani. Na pale pale katika Edeni ndipo ambapo unatimiza ule wajibu na lile shauri ambalo lilimfanya Mungu akulete hapa duniani. Siku ya Jumapili, kazi yetu kubwa ni kuitambua Edeni ya kila mmoja. Na ningetamani Jumapili uje ili tukusaidie kwa kupitia neno la Mungu uweze kutambua Edeni yako na uweze kuishi yale maisha ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Karibu sana Jumapili hii, usikose. Kwa wale mnaotokea Mbagala, njia ya Mbagala utakuja mpaka Kitonga. Ukiwa Mbagala pale unapanda magari ya Mbande kisha unakuja hadi Kitonga. Na ukiwa unatokea Mbezi, Gongo la Mboto, Chanika, unakuja hadi Chanika. Ukifika Chanika pale kuna stendi ya Mbagala, chukua magari ya Mbagala, panda gari ya Mbagala, shukia Kitonga. Ukifika Kitonga pale kuna bodaboda wengi sana pale, waambie nataka kwenda kanisa kubwa la njano, kanisa kubwa la njano. Ukifika pale bodaboda wote wanapajua, watakuleta kanisa kubwa la njano ambalo ndo Renafe Tambani. Karibu sana. Kwa mawasiliano unaweza kunipigia kwa 0689012217. Mungu akubariki sana, nitafurahi sana kuwa nawe katika ibada. Asante sana.